عليه وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tutaingia mlango mpya, babu sala, japokuwa tumesoma kitabu cha Sifatu Salati Nabii cha Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi tafsil kwa details. Mlango huu inshallah tutapitia kwa juu juu inshallah, sababu tushasoma kwa details. Asema as-sala ibada tatadhamman aqwalan wa af'alan makhsusa. Sala ni ibada ambayo ndani yake kuna maneno na kuna vitendo ambao ni specific makhsus. Muftatiha bitakbir Allah ta'ala, mukhtatima bitaslim. Sala inafunguliwa kwa takbir na sala inamalizwa na kupiga salamu. Sasa ibada katika Uislamu tumesema kuwa lazima ibada yote itimize masharti mawili. Sharti ya kwanza, mtu atekeleze ile ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ikhlasan lillahi ta'ala. Sharti ya pili, iwe ile ibada inatendwa kulingana na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwezi ukafanya ibada kwa fikra zako unavyoona wewe na kadhalika. Kwa kila siku tunaswali raka nne, leo kwa sababu ya mvua wacha tuswali raka mbili. Au leo mtu anajisikia yuko na nishati, kwa hivyo wacha tuswali raka sita. Kwa sababu ukifanya kazi kawaida unapata mshahara kawaida, lakini ukifanya kazi overtime unapata ziada ya mshahara wako. Kwa hivyo, je, fikra hiyo hiyo tuitie katika ibada kwa raka nne tunapata thawabu, lakini tukiswali raka sita pengine tutapata thawabu nyingi zaidi. Hatuwezi kufanya hivyo sababu sio mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa almuhim ni kuwa kuna specific words, specific actions katika sala ambazo hizo hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, hivyo ndivyo tutakavyofanya. Sallu kama raitumuni usalli, swalini kama vile ambavyo mmeniona mimi nikiswali. Katika masala ya haj, Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu manasiki ya haj, ibada za hija na kadhalika. Sisi si kama wengine kuwa jamaa anatoka kuanzia Kawangware mpaka Eastlands na ngoma, napiga ngoma na nini na kucheza na kurukaruka, na kila kirukaruka ndio anaona kwa ndio anapata thawabu zaidi. Au wengine anasema anamwimbia Yesu. Sisi hatuna mambo kama hayo. Kila mtu ana cheza anavyocheza, anarukaruka na kadhalika. Lakini Uislamu ni specific words kuswali, specific time, specific vitendo. Na yule ambaye sasa hivi sisi tumeswali hapa salati dhuhur msikiti wa Jamia, hivyo hivyo watu wa Garissa wameswali salati dhuhur vile vile, exactly the same. Mombasa exactly the same. Not only hapa, hata China, hata Japan, hata America, hata Australia, everybody the same words, the same actions. Tumefahamiana? Lakini wengine kila kanisa ina sampuli zake, kucheza kwake, kurukaruka kwake, na kadhalika. Lakini ingekuwa hivyo ingekuwa bala mzee wa Njuri Ncheke, Mwenyezi Mungu akikujalia kwenda China, ukaingia msikitini China, sijui utaswali vipi. Au ukenda Nyeri ingekuwa na swali vingine, sio Ngai ni munene. Allahu akbar.
Allahu Akbar kwa Kikuyu ni Ngai munene, sio? Na Tharaka Nithi Allahu Akbar vipi? Murungu munene. Na Chinese hujui ching chong chong. Ingekuwa balaa tupo ya. God is great. Na kadhalika, lakini exactly the same vile salati dhuhur watu Maka walisali, ndio jamia ndio tumesali, ndio China ndio walivyosali, exact words, exact and irrespective of whatever language you speak, lakini tukiswali tunaswali exactly the same. Kwa hivyo katika sheria ya Kiislamu hakuna nafasi ya mtu kuleta oh, mimi nafikiria tungefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi, namna hii, wacha kwa vile kuna mvua na kadhalika, kila siku tunaswali raka nne nne, leo tupunguze tuswali raka moja, natosheleza kwa sababu tuko tusipigwe na mvua. Haiwezekani. Kufanya jamu utaweza, lakini kuleta ibada kwa fikra zako na rai zako, rai yako mashallah kaa nayo nyumbani, tamam. Lakini usilete katika ibada. Almuhim ni kwa ibada zote miongoni mwa hizo ya sala ni kwa ni specific words, specific actions, specific time and so on so forth, kama ilivyokuja katika sheria. Na umuhimu wake kama maulama rahmatullahi alayhim wasema kuwa ibada zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza Jibril alayhi salatu wassalam akaja kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ibada ya sala umuhimu wake ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam apelekwe mpaka juu katika Isra kisha Miraj ndio apatiwe sala. Na sala Mtume sallallahu alaihi wasallam amepatiwa moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kupitia kwa Jibril alayhi salatu wassalam, hali ya kuwa ibada nyingine zote zimepitia kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Jibril alayhi salatu wassalam, nenda kamfundishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kadha wa kadha, tamam. Lakini ibada ya sala ilibidi Mtume sallallahu alaihi wasallam achukuliwe yeye andamane na Jibril alayhi salatu wassalam, na kipando chake kikawa ni mnyama special anaitwa Buraq. Anaitwa nani? Buraq. Tamam. Na mnyama huyo hampandi ila Mtume. Tamam. Akatoka kuanzia Maka moja kwa moja mpaka Baitul Maqdis, kisha Baitul Maqdis mpaka huko juu kabisa katika Sidratul Muntaha. Tamam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maamrisho ya sala. Na kuna aya kadha wa kadha zimekuja kuhusu fadla, nyakati, namna na kadhalika za sala. Mathalan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sala, hakika sala, mtu akiswali kisawa sawa, basi ile sala inatakaniwa itukataze kutokana na fahsha, machafu, wal munkar, na mambo mabaya baya. Sisi twaswali lakini bado tufanya maasi, kwa sababu twaswali sala ambayo ni mechanical. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamefaulu mu'minun, mwenye na iman Waislamu wa kisawasawa, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao ndani ya sala zao wako na khushu. Tamam. Sasa Khushu manake the physical and the spiritual and the mental zote zimekwenda sambamba katika ile ibada. Tamam? Khushu manake ni mtu kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na concentration kuwa yuko mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sala ambayo ni mechanical ni ile physical peke yake. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, alhamdulillah, ishasali salati dhuhur, sasa ngoja sala ya asri ifike. Inakuwa ni sala tu wewe basi kufanya. Tumefahamiana? Ndio yule sahaba radhiallahu anhu alikuja kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, almusiu salatahu Abdul Malik aitwa nani? Khallad bin Rafi. Khallad bin Rafi. Khallad bin Rafi yule alikosea katika sala yake, mzee wa Njuri Ncheke, jina lake hasa aitwa Khallad bin Rafi, hifadhi hiyo jina. Tamam? Khallad bin Rafi alikuja akaingia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaingia akaswali Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, njoo bana, hebu rudia sala, fa innaka lam tusalli, hujaswali kitu ya. Allahu Akbar, Allah Akbar, Allah, assalamu alaykum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, rudia swala. Akapiga ya tatu, ya Rasulullah, mimi sijui, nifundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akamfundisha step by step. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imeandikwa kitabu kamili kinaitwa Sifatu Salati Nabii, kuanzia takbiratul ihram mpaka taslim. Out of that hadith, na ikajaliza taban na hadithi nyingine yaitwa hadith almusiu fi salatihi, hadithi ya yule aliyokosea katika sala. Tumezungumzia kuwa katika ghaliban katika kila ibada kuna masdar ya hadithi, ile hadithi ambayo juu yake imejengewa ile ibada, kisha nyingine zimetiwa kwa juu. Katika masala ya sala ni hadith almusiu fi salati, tamam. Katika masala ya kutawadha ni hadithi ya Sayyidina Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alipotawadha, kisha akasema hivi nilivyomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam akitawadha. Katika Hajj ni hadithi ya Fadl ibn Abbas, alihiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadl ibn Abbas ndugu yake Abdullah ibn Abbas, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni cousin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Muhammad bin Abdullah aitwa nani? Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib, na Fadl ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, tamam, ni cousin. Kama Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib pia cousin yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamam. Sasa Fadl ibn Abbas alihiji pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila step anasema tulipofika hapa hivi hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya na kadhalika, tamam. Kwa hivyo all this they've been documented. Hakuna nafasi ya wewe kuleta rai yako. Oh, mi naona tufanye hivi sijui nini. Oh, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kaa na ubaya wako, hatutaki fikra zako, kaa nazo nyumbani inshallah, unywe chai na biskuti na fikra zako hizo, tamam. Katika ibada hakuna fikra ulete fikra zako. Everything has been documented, tamam. Na maulama wakafanya kazi kubwa sana wa hadithi, wakazi test zile hadith, wakazifanya nini, wakasema hii hadith sahih. Hadith nyingine wakasema hii hadith hasan, nyingine wakasema hii hadith hasan sahih, hii wakasema ni dhaif, hii akasema ni maudhu, hata si hadith kamwe. Tamam. Maulama wamefanya kazi kubwa sana. Kuna maneno mengine amesingiziwa Mtume saa salam, Mtume hajafanya wala hajasema, yaitwa maudhu. Tamam. Kwa hivyo maulama they've gone through, wakazisahihisha, wakazipiga msasa, wakazisafisha kabisa. So whatever ukisikia hii hadith sahihi, kuna watu wengine hawafahamu kwa vile maskini pengine hajakuwa na background, anasema vipi bana, wasema maneno ya Mtume Ni dhaifu. Yatakuwaje maneno ya Mtume saa salam ni dhaifu? Sio maneno ya Mtume saa salam, the narrations, wale waliopokea, the chain of narrators, huyu alipokea kwa huyu, alipokea kwa huyu, alipokea mpaka kwa Mtume saa salam. Tamam. Kuna watu wengine, kwa mfano tu, napiga kama mfano, Mzee Jomo Kenyatta alikufa mwaka gani? 1978, sio? Sasa kuna mtoto amezaliwa 1980, asema mimi nilimsikia Mzee Kenyatta akisema wewe ulimsikia vipi hata hujawahi kuzaliwa? Tamam. Sasa hivyo ndio vipimo vya hadithi. So kwa hivyo katika ile chain of narrators they wanaangalia, je, huyu alipokea, yawezekana kwa alipokea, they did even meet, atapokea vipi? Wewe utasema vipi kwa ulisikia nani aitwa nani yule president wa Amerika, wata huyu nani Trump amesema. Hata wewe hujakwenda Amerika wala Trump hajakuja Kenya, ulisikia vipi? Oh, kwa gazeti. Basi sema ulisoma kwa gazeti, lakini usiseme nilimsikia akisema kadha kadha. Na wewe hujawahi you have never met. Wewe hujawahi kwenda Amerika. Mzee wa Njuri Ncheke ushawahi kwenda Amerika? Trump ashawahi kuja Kenya, shawahi kuja huko Tharaka-Nithi. Kwa hivyo huwezi kusikia kutoka kwake. Tamam? Kama umesikia sema basi nilisikia through the television, nilisoma through the internet, lakini usiseme kwa nimesikia. So maulama wameenda mpaka wakahakikisha kwa mzee wa Njuri Ncheke, mzee Musa na Trump hawakuwahi, japokuwa they live at the same time but they've never met. Kwa hivyo utasema vipi umesikia na wewe you have never met? Sasa ukisikia hadithi ni dhaif, it has gone through all those tests. Sio kwa mtu anasema maneno ya Mtume, anasema maneno ya Mtume dhaif, itakuwaje? Kumbe hajafahamu. Tamam? That's why it's very important mtu kusoma. Tamam? Kuna somo inaitwa mustalah al-hadith, the science of hadith. Ile hadithi ikisemekana kuwa ni sahihi, imeshapitia vipimo fulani ndio ikasemekana kuwa ni sahihi. Wallahu alam. Tamam? Kwa hivyo asema sala ikiswaliwa vizuri kisawa sawa, ile sala inatakaniwa ikukataze maovu na machafu. Lakini ikiwa unasali na bado unafanya, then there's something wrong somewhere. Maybe sala unayoswali ni mechanical. Ile basi tuonekane unaswali unainuka na and so on so forth. Abdul Malik, hebu ifanye kidogo. Kama vile ibada nyingine zote lazima zina mafungamano na akhlaq na tarbia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuwa wa insabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saim. Mtu akiwa amefunga ni loose connection. Sio nini, ni connection ndio loose. Imekuwa lori nini Sheikh Lailand. Itoe iweke katika plug nyingine. Bismillah. Pengine imechoka, inshallah takana tubadilishe. Imechoka eh? Sawa. Almuhim ni kuwa Mtume alayhi salatu wasalam atufundisha mtu akifunga ile funga yake lazima iwe itambadilisha maisha yake. Fa insabahu ahadun, mtu amefunga kisha mwingine akamtukana, au qatalahu, mwingine atakavita haswa naye, falyaqul inni saimun. Katika riwaya nyingine inni mruun saim, mimi nimefunga, sio kwa siwezi kukurudishia, lakini sito kurudishia kwa sababu mimi nafunga, nitatukana vipi watu? Tamam, mimi ninafunga, nitapigana na vipi watu? Tumefahamiana. Katika haji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema man, au Mtume sallallahu alaihi wasallam sema Man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummu, yule mtu ambaye atafanya hija walam yarfuth, akisema asisema rafath, rafath maana kalamu alfahish, situkane watu, siseme maneno mabaya na kadha. Walam yafsuq, na sifitende vitendo vya kifasik, rajaa kayaumi waladathu ummu, atarudi kama ile siku alizaliwa na mamake. Tamam. Sasa angalia sala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Saum pia Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia mtu akifunga, idha kana saumu yaumi ahadikum fala yarfuth wala yakhsab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni imru'un saim. Tamam. Idha kana yawmu saumi ahadikum, ikiwa siku mmoja wenu amefunga, fala yarfuth, asiseme maneno mabaya, wala yafsuq, asitende vitendo vibaya. Tamam. Kwa hivyo saum, haj hivyo hivyo, mwenye kufanya hija asiseme maneno mabaya, asitende vitendo vibaya, atarudi kama siku aliozaliwa. Sasa ibada zote ziko na mafungamano na akhlaq na tarbia. Na wewe kama uenda haji ukirudi haijakubadilisha, there's something wrong with you. Ikiwa unasali baada ya sala unafanya vitendo ambavyo sivyo, there's something wrong with your sala. Kwa hivyo lazima turekebishe sala yetu, lazima iwe ni sala ile ya kisawasawa na sio sala ambayo ni mechanic. Mtu anasali lakini fikra zake zote ziko huyu, oh, yule jamaa do nikitoka hapa naenda kumfuatia kila siku, mimi namdai tu huyu sijui nini, mafikra mingi. Na wengine mtihani akhi, watu wanasali simu inalia. Sasa umesahau sizime, inalia inalia tena, yule jamaa anayepiga haangalii time, watu wanasali tena, napiga tena tena. Mwingine dundo, Mzee Musa ajua dundo ndani ya sala bana, ndani ya msikiti wanatupigia dundo. Sheikh Umar, dundo, dundo nini? Music, au tarabu. La haula wala quwwata. Wengine mpaka zile rhymes za Christmas wanatutilia ndani ya msikiti. Nini Sheikh bana? Usitudhi ndani ya msikiti. Tamam? Watu wewe utaharibu swala yako na utaharibu swala ya watu wengine. Ukiingia msikitini zima simu, weka offline. Sawa? Haya, akal shay weka silent mode au vibration. Wewe ni binadamu, umesahau, umeghafilika. Ikilia zima, sio? Lakini italia kuanzia sala takbiratul ihram mpaka mwisho ya swala, simu inalia tu na hutaki kuzima. Vipi Sheikh bana? Mzee Musa, wafanyie dawa watu wako wa jamii bana. Ni shida au mtihani? Mtihani mkubwa ya Sheikh Subki, sio? Na almuhim, amal yasir yaruhusiwa katika sheria. Tamam? Simu imelia, toa zima, au ndani ya mfuko zima, endelea kuswali, haivunji swala. Tamam? Kuvunja swala ni kama yule jamaa mwingine alishika, niko kwenye swala na akarudisha. Hakuna swala sampuli hiyo. Au vipi Abdul Malik? Iko swala namna hiyo? Tumesema katika sala hata ukitoa harfu moja ambayo ina maana, sala yako ni batil. Mama watoto akuuliza ufunguo uko juu ya kabati, la. Si umetoa harufu moja, madamu imeleta maana, sala yako imeharibika. Tumefahamiana? Sala ni maneno makhsus, vitendo makhsus. Huwezi ukaleta maneno yako ndani ya sala. Tamam? Alafu details inshallah tutaeleza details na kuna sala za sunna, swala za fardhi, sala ya janaza, sala ya Eid, sala istisqa, sala ya kuomba mvua, na swala nyinginezo kama za safari, za hofu, na kadhalika, kujumuisha sala, kufupisha sala, na kadhalika. Wallahu aalam.
Sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.